Mwadhama Kardinali Pengo amesema hayo katika mahojiano maalum na vyombo vya habari vya Tumaini Media akiwa anaadhimisha jubilei ya miaka 25 tangu awe kardinali. Kwa mujibu wa Kardinali Pengo, watu wengi wamekuwa wakitenda mambo ya ajabu yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, hivyo inawapasa kutambua ya kuwa Mungu yupo na hakutoa sheria wala kwa bahati mbaya.
Lakini unashangaa kwamba watu hawawezi wakaona na bado wanapiga kelele, ni uhuru wangu niweze kuamua kukaa na mwanaume mwenzangu, ni uhuru wangu kuamua kukaa na mwanamke mwenzangu na nini, alafu iwe nini? Alafu iwe nini? Kwa hiyo ni neno ni hili, tutambue Mwenyezi Mungu yupo na si mpumbavu wa kutupatia sheria kwa lengo la kutoa tu sheria. Ni kwa manufaa yetu wanadamu, ni kwa maendeleo yetu sisi wanadamu. Ndio malengo yote ya Mwenyezi Mungu. Hana kitu anachokipata cha faida kwake mwenyewe binafsi katika amri hizi alizotupatia, lakini ni kwa manufaa yetu, ni kwa manufaa yetu. Basi tuziheshimu hizo kama tunataka kuishi kwa amani na kwa utulivu.
Aidha, Mwadhama Pengo amegusia pia kuhusu swala la utoto mtakatifu na kuomba wazazi na walezi pamoja na viongozi waendelee kujenga utume kwa utoto huo na sio swala la kuzembea, kwani utoto mtakatifu ndio unajenga viongozi wa kesho.
Utoto mtakatifu ni kitu ambacho kiko moyoni mwangu, na naomba viongozi wote tuendelee kujenga huu utume wa utoto mtakatifu. Leo hii tunapiga kelele juu ya ukosefu wa maadili katika jumuiya zetu, hata ndani ya kanisa na nini. Hatuwezi tukajenga maadili mazuri tukianzia na wazee waliokwisha kukomaa. Mtu akikomaa katika ulevi, mtu akikomaa katika madhambi ya aina yoyote, inakuwa vigumu sana kubadilisha mwenendo na kuweka njia mpya. Kwa hiyo ni muhimu sana tuanzie toka udogo wa waamini wetu, jinsi wakuwe na maadili mema yawe ni sehemu ya makuzi yao.
Hata hivyo, Kardinali Pengo ametumia mahojiano hayo kuwataka waumini kuwa wanyenyekevu na wasikivu mbele ya Mungu na kuimarisha amani na ushirikiano. Askofu mkuu mstaafu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo alianza utume wa kardinali mnamo mwaka 1998. Bruno Bomola, Tumaini Habari.